Wanawake mpo? Kwa mara nyingine tena, Kurugenzi ya Wanawake wa Injili yaani WWI jimbo la Pwani la madhehebu ya EAGT wanawaletea siku 4 ya kambi la wanawake kwa mwaka 2017 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 Julai 2017. Mahali ni Picha ya Ndege mjini Kibaha mkoani Pwani, katika kanisa la EAGT Picha ya Ndege kwa Mchungaji Vitus Chubwa. Masomo kama nguvu ya mwanamke, shabaha 7 za WWI, ujasiriamali, mwanamke wa WWI na macho yake, na masomo mengine mengi utayapata. Pia injili ya vitendo toka kwa wanawake haitasahaulika. Wageni mbalimbali kama Mama Margaret Mbepera, mkurugenzi wa WWI Kanda, Askofu Kuguru wa jimbo la Pwani la EAGT, na makamu askofu Mchungaji Peter Oballa na katibu wa jimbo Mchungaji Vitus Chubwa ambaye pia ni mchungaji mwenyeji watahudumu. Karibuni tuwe na kambi la pamoja. Kumbuka, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Zaburi 68 mstari wa 11.
Wakati mwingine Biblia imesema kwamba taa ya mwili ni nini? Ni macho. Mwanamke mwenye macho ya kuona anazo fursa tele. Efeso 1:18 kwamba macho yenu na yatiwe nuru. Wote mnaona. Mwanamke wa WWI na macho yake. Mwanamke wa WWI na macho yake. Tutaanza kusoma katika Mwanzo 21 mstari ule wa 19. Lakini tutaanza nyuma kidogo, mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Mwanamke na macho yake.
Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Sasa mwanamke na macho. Macho kazi yake ni kuona. Na wakati mwingine Biblia imesema kwamba taa ya mwili ni nini? Ni macho. Kwa hiyo tukiwa tunaanza na macho ya Hajiri jinsi yalivyofunguliwa. Hajiri ni mwanamke, alikuwa ni binti aliyekuwa ametokea Misri, hasa Ibrahimu alipokuwa amekwenda ameshuka hadi Misri akiwa ametoka Kanani kwa sababu ya jaribu la njaa katika nchi ile ya Kanani. Jaribu la kwanza kabisa la Ibrahimu lilikuwa ni njaa. Pitishwa ile njaa akashuka Misri. Inapokuwepo huko Misri, baada ya muda tena akapanda kutoka Misri akarudi Kanani. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu amekuweka ni mahali pa msingi sana. Usiondoke kwa sababu ya jaribu. Yaani tafuta sauti ya Mungu. Kati ya vitu ambavyo inatakiwa uwe makini navyo, moja, kuondoka mahali kwenda mahali, yaani kuhama mahali, lazima umsikilize Mungu. Pili, kuhama kanisa kwenda kanisa lingine, labda kama ni kanisa la kidini, hilo lazima utoke, kwa kuwa injili inapotua ndani yako lazima pawepo na utofauti. Sasa unapotaka kutoka kwenye kanisa ambalo la kiroho kwenda kanisa lingine, hakikisha umesikiliza sauti ya Mungu, usifate mkumbo. Jambo lingine, unapotaka kumtumikia Mungu, uwe mchungaji, Hata uwe mwinjilisti, natakiwa usikie sauti ya Mungu. Usifatishe kuvaa tai na usifatishe hali pia ya yani kuvaa suti. Kinachojalisha pale ni sauti ya Mungu na wito. Pia kuacha kazi. Kutaka kuacha kazi, kazi ambayo Mungu amekufungulia, usiache ovyo. Sikiliza sauti ya Mungu. Bwana atakuwezesha katika hayo. Pia kuoa au kuolewa, kuoa kwa vijana wetu au kuolewa kwa mabinti zetu, hakikisha umemsikiliza Mungu. Sasa Ibrahimu akashuka kule kwa sababu ya jaribu, na kweli kule kukawa kumeanza uongo. Hata hivyo, kwa sababu kulikuwa na udhaifu, Mungu alionyesha kumbe Ibrahimu ni binadamu naye. Kwa pamoja na hayo akawa amemchukua Hajiri kule. Basi walikaa na Hajiri. Kwa sababu Ibrahimu aliahidiwa na Mungu akiwa na umri wa miaka 75 ya kwamba uzao wako utakuwa kama nyota, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa mwingi. Basi lakini alikawia, akakaa miaka 15. Hata hivyo, katika kukaa karibu miaka 15 ilimtikisa imani. Mwaka wa 16 wakaamua wajaribu njia zingine za kidesturi na mila za Wayahudi, kwamba mimi uzao naona sina uzao, sasa haupo. Ibrahimu kipindi hicho ana miaka sasa kwa ni miaka 11, akiwa na miaka 11 ya ahadi, kwa sababu aliahidiwa akiwa na mwaka wa 75. Kwa miaka 10, mwaka wa 11 jaribu likaja zito, kwamba sasa mi nina miaka 76, wewe una miaka 86, ninaona siwezi kuzaa. Kwa cha msingi twende kwenye desturi na mila. Wakaenda kwenye desturi na mila, wakachukua yule binti waliyekuwa wamemchukua kule Misri, kwamba tumfanyie desturi za kwetu. Binti akikubali kukaa kwa mama magotini hapa, alafu akahojiwa na akaapishwa, basi akikubali, basi watoto atakao wazaa wanakuwa ni wa huyo baba. Kwa wakafanya desturi na mila kwamba kusaidia ile ahadi iweze kutimia. Apisha yule binti kwamba bwana, sasa utakaa hapo magotini, sasa ukikubali watoto utakao wazaa watakuwa ni wa Ibrahimu, basi watakuwa wa kwangu. Basi akakubali. Ibrahimu akaingia kwake na akazaliwa sasa Ishmaeli mwaka wa 86. Mungu bado amevuta, hakuna kinachotokea, ni kama hakisemekaniki hivi, lakini akishatoa ahadi Mungu ameshaitoa. Ahadi ya Mungu ni kweli, lazima itimie. Kwa hiyo pamoja na jaribu lile, kwa kuwa wewe ni mtu mkuu, utakachokizaa ndicho kitakuwa kikuu, hata kama ni kibovu. Kwa hiyo akazaliwa Ishmaeli, ndiye akawa jaribu kuu baadaye kwa taifa la Israeli, taifa lililo kuu, kwa kuwa wote wametokea kwa mkuu. Haya. Sasa wewe ni mkuu, utakachokizalisha ni kikuu, utakachofanya ni kikuu. Jihadhari kuzalisha majaribu makuu yatakayopambana na ulivyovizaa au ulivyovianzisha.
Jihadhari sana kwenda nje ya mpango wa Mungu. Ukiingia wakati wewe uko kwenye mpango wa Mungu, ukaingia nje ya mpango wa Mungu, yale utakayoyafanya yatakuja tena yapambane na vile vitu ambavyo viko kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi kawa ndio jaribu. Na kale kabinti kalianza kumdharau sana yule mama Sara, kwamba chakuwa mzee wala uwezi ukawa mjamzito, sijui nini na nini, angalia kwangu. Yaani ikamfanya yule mtoto afukuzwe, binti yule mjamzito afukuzwe. Lakini baadaye Bwana akafanya mpango akarejeshwa. Baadaye alikuja akajifungua. Na alipojifungua basi akaendelea na maisha. Basi kapita miaka kama 13. Mwaka wa 14 baada ya tukio ndipo akazaliwa Isaka. Sasa kuna miaka 25. Weka 11 ile ongeza 14, 25. Ujaribiwe jaribu la miaka 25 umevumilia. Hapo napo kuna kazi. Mzetu alijaribiwa alipokuwa aliharibu kidogo. Aliharibu katika mwaka wa 11. Lakini tena akavumilia. Bwana asifiwe sana. Hakuendelea Ibrahimu kuharibu. Wangezaliwa watoto wengine wote wangekuwa mwiba kwa Israeli. Kwa hiyo akajirudi, akakaa vizuri. Basi kazaliwa mtoto. Yule mtoto Isaka akakuwa akiwa na umri wa miaka 3, wakaamua kumfanyia sherehe kubwa Isaka. Fanywa sherehe kubwa na miaka 3. Sasa Sara akaona kituko kimoja cha Ishmael. Ishmaeli ana miaka 17 wakati huo, anamwambia maneno ya kikubwa, mimi ni wa kwanza, nitolee mfano, kwa sababu mambo mengi yangeandikwa hapa yasingeliweza. Nitolee mfano, mimi ndiye mkubwa, mimi ndio nimeanza kuzaliwa kwenye mji huu, mimi ndio nitarithi mambo yote, wewe ni nini? Yaani anasema maneno ya karaha karaha na kejeli na kujionyesha ya kwamba yeye ndiye atashikilia zile ahadi na urithi wote. Sara alipoona lile tukio akasema na mme wake, akasema huyu hawezi kurithi na mwanangu huyu, kwa hiyo mfukuze mama na mtoto wake. Ibrahimu akataka kukataa. Mungu akasema na Ibrahimu, msikilize Sara, anachokisema ni kweli na ni haki, hawawezi kukaa kwa pamoja, huyu aondoke, huyu abaki hapa, kwa sababu ni mwana wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa tuchukue sasa Hajiri na Ishmael, wameshapakia kila kitu, mkate, kiriba cha maji na vitu vyote vilivyohusiana na safari. Wametoka, wamekwenda nyika ya Uyahudi sasa, kimbilia huko katika nyika za Uyahudi ambapo sasa hivi ni maeneo yote yale ya maeneo yote ya karibu ya Yorodani huko, Moabu na sehemu za chini chini Beersheba, ambapo sasa hivi tawaliwa na jangwa la Uarabuni, Arabuni. Haya, kwa hiyo wakatoka pale, maji yakaisha, Maji yalipoisha, mama akasema, Hajiri, mtoto huyu au kijana huyu, anamuita kijana kwa sababu miaka 17 utamuita mtoto tena kijana. Kijana huyu asije akanifia kononi au nikiwa niko karibu naye namuona hivi. Hapana. Yaani nitasikia uchungu mara mbili, uchungu wa kuzaa na uchungu wa kufiwa huu nikiwa namuona hivi. Hapana. Basi akakata majani akamlaza yule kijana, akasema ukae hapo na mimi naenda kufa tu, wewe utakufa na mimi nitakufa. Basi mama akaenda umbali wa mtupo wa mshale, kama uchukue mshale utupe huko umbali huo, mama akaenda. Lakini yule mama ana injili ya kufa, anaenda anajihubiria, nitakufa mimi, naenda kufa na mwanangu atakufa, na abaki hapo nisimuone mpaka kufa kwake. Kwa hiyo wote tutakufa, lakini nisimuone akifa machoni pangu. Nitakufa mimi na mwanangu atakufa, jana wangu atakufa. Kwameenda mpaka umbali wa mtupo mshale. Ana injili ya kukiri kufa. Akakaa huko anajihubiria kufa na anasubiri kufa. Basi kijana akalia, sauti ikasikika mbinguni. Sasa mimi ninaamini yule kijana hakulia tu kilio cha kujihurumia, twaenda kufa, kama mama yake alivyokuwa amesema mwanzoni anapoondoka mahali hapa anapomwaga. Kwa kuwa amekaa na Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa ni mtu wa madhabahu, mtu ambaye anayemcha Mungu, mtu ambaye anajua jinsi ya kumsogelea Mungu na kumkaribia Mungu kwa kutumia madhabahu na sadaka za kuteketezwa. Si kama Lutu asiyejenga madhabahu. Yaani Ibrahimu ni mtu ambaye ni wa mahusiano, na alifundisha hata na watoto wake namna jinsi ya kumwabudu. Na ndio maana Isaka baadaye anauliza swali, leo kutoa kwetu sadaka ni kwa ajabu. Kisu tunacho na kuni tunazo, moto tunao, kondoo wa Pasaka yuko wapi? Kuonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa anafundisha watoto wake. Kwa hiyo Ishmaeli, ninaamini kwa kuwa aliishi kwa Ibrahimu, aliweza kujifunza jinsi ya kumwabudu Mungu sawasawa na Ibrahimu na Sara walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo ninaamini hata juu ya maombi alifundishwa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa muombaji. Kwa hiyo yule kijana alilia kilio cha maombi, kilio ambacho kinaweza kikafika mbinguni, kilio ambacho kinaweza kikavuka anga, kikavuka falme na mamlaka na wakuu wa giza, kikafika hadi kwenye kiti cha enzi. Akalia yule kijana, mbingu ikaitika, mbingu ikasikia sauti ya yule kijana. Kijana akafanya malaika, ibada za malaika, ibada malaika ikome. Malaika akatumwa, akaja. Hakuja kwa kijana, kwa kuwa kijana na imani, lakini malaika akaenda kwa yule aliyekata tamaa, ambaye ni yule mama aliye na injili ya kufa. Akapewa injili pale na malaika kwamba rudi kwa kijana, kwa sababu huyu kijana atakuwa mkuu. Kwa hiyo akahubiriwa pale yule mama, hali zote za kufa kufa zikaondoka, hali ya kukata tamaa ikaondoka. Baada ya hapo akarudi kwa imani mpaka akaja kwa kijana. Alipofika pale, kwa sababu ana imani, macho yake yakafumbuka. Kumbe kukata tamaa huwa kunafumba macho. Kukata tamaa huwa kunamfanya mtu anakuwa kipofu. Kukata tamaa huwa kunafanya mtu asiwe katika hali ya imani. Kukata tamaa, uwezo ukatumiwa na Mungu wakati umekata tamaa. Kukata tamaa huondoa hali ya ujasiri na hata hali ya kujihatarisha. Hali ya kukata tamaa ni mbaya. Kwa hiyo Yule mama akafumbuliwa macho. Biblia inasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana asifiwe sana. Mafanikio yake ya yule mama pamoja na kijana yalikuwepo pale pale, ila yalikuwa yamefumbwa kwa sababu yalikuwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini yalikuwa yamefumbwa kwa sababu yule mama aliangalia tatizo la maji kuisha, kiriba hakina maji, maisha yatakwendaje? Asitambue ya kwamba Mungu yupo anayeweza kuweka vitu mahali ambapo hata hakuna vitu. Mungu anayeweza kufungua, Mungu anayeweza kuweka kisima, Mungu anayeweza kukuonyesha kisima, Mungu anayeweza kukuonyesha baraka mahali ambapo zipo. Baraka zako ziko hapo hapo ulipo, hapo hapo unapomtumikia Mungu ndipo kuna baraka zako, ndipo kuna kisima chako, ndipo mahali ambapo pana maji pana baraka zako, ndipo mahali pa kuchota vitu vyote. Akikuhamisha kukupeleka mahali, anakwenda na kufunguliwa kwa sababu umekwenda kwa mpango wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usihame ovyo ovyo. Kwa tunaona jinsi ambavyo baraka zilikuwepo pale pale, ila katika ufunuo wa kimungu macho yakafumbuliwa. Nachotaka wamama, wanawake, kufumbuliwa macho. Kufumbuliwa macho. Uanze kuona kuna kisima pale cha baraka. Uweze kuona kwamba kuna mafanikio yako hapo hapo. Kupitia hiyo ndoa, kupitia kanisa, kupitia vitu unavyovifanya, kupitia hiyo kazi, itafungua mikondo mingine hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa kilichofungua mbingu mpaka kamfungua na malaika kule, kilio. Ukishindwa maombi ya kawaida, jaribu machozi. Mwambie mwenzako, ukishindwa maombi ya kawaida, jaribu machozi. Kwa hiyo jicho ni la muhimu. Jicho ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kama macho yote mawili hayaoni, mtu huitwa kipofu. Kwake mtu huyo hakuna kuona. Maisha yake kwa habari ya vile vinavyoonekana ni giza tupu. Mungu aliyetuumbia kuona apewe shukrani, kwani kutokana na uwezo wa kuona tunaweza kufanya maamuzi mbalimbali ya maisha. Wote mnaona? Wote mnaona? Wote mnaona? Wote mna macho? Bwana asifiwe sana. Shangilie basi Bwana Yesu. E Mungu wa Israeli, ponya macho yangu. Mwambie Mungu, ponya macho yangu Mungu. Yaani nilivyokuwa namuona mume wangu, yaani naona picha tofauti. Sasa kuanzia leo uanze kumuona kupitia saitimira ya Roho Mtakatifu, uanze kumuona kupitia saitimira ya maombi yako, uanze kumuona kupitia neno la Mungu. Huyu ni mme mzuri tu, ila kuna kiroho ambacho kimeingia hapa, nacho ninapambana nacho, haijalishi. Bwana asifiwe sana. Aelewe asielewe, lakini mume wangu ni super. Bwana asifiwe sana. Shangilie Mungu wako. Familia yako ni super. Haijawahi kutokea duniani. Hiyo familia yako, hata mwingine aigize majina, hawatafanana hata siku moja. Yaani familia yako ni familia yako bwana. Ukijipanga nayo, yaani tungeruhusu hapa kila mmoja aje na familia yake. Mswani kabisa kabisa, Dodoma twasema. Bwana asifiwe sana. Mambo mazuri. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ulichopewa umepewa, kimetoka hicho. Ni maridadi, kimefyatuliwa kwa Bwana. Muulize Bwana. Bwana ndiye aliyefanya. Hey, Bwana, sijui watoto wa kike wote Bwana Amependezwa katika hali hii. Atanipa wajukuu wa kiume. Kwani kuna shida gani? Kama umekoma kuzaa, halafu una wa kike wote, kuna shida gani? Halafu wa kiume wote, halafu umekoma kuzaa, kuna shida gani? Bwana atakuletea wajukuu. Picha hiyo na ramani hiyo Mungu anayo. Anajua, napo anakupima yatakayokutoka moyoni. Mungu, kumlaumu Mungu, hiyo imepitwa na wakati. Sisi sio watoto wadogo. Tunamjua Mungu aliye hai, hajakosea, anajua eneo hili naliweza. Wewe kila wakati mke wako anakuzalia wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, hakuna hata lisimba humo ndani, hakuna lidume dume humo ndani. Yaani ndio maana tulikuambia usimuoe. Hapo ashindwe mtu. Discuss na kudiscuss, jadili na kujadili. Kamati ya mbinguni ishakaa, ishaweka mambo sawa. Bwana asifiwe. Tumbo sijui nini, hazai wala nini, nenda kajitafute, kwani anazaga mwenyewe. Kamuulizeni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hawaelewi lugha ya mbinguni, hawajaokoka. Usiseme sana ukazalisha matatizo. Usiseme sana ukazalisha matatizo. Ingia external, ingia ndani, ingia kiroho, fumba vinywa vyao, weka mambo vizuri. Bwana asifiwe sana. Unajulikana na Mungu, hujulikani na wanadamu. Hata mume wako wakati mwingine anashindwa kukujua. Mungu mjulishe mume wangu jinsi nilivyo. Nampenda na kweli umpende. Haleluya. Kipenda utapendwa. Si ndio? Kitii anakupenda zaidi. Mambo ni mazuri. Haya, uwe na macho. Mwambie mwenzako uwe na macho. Unavyowaona watoto wako hao, humo kuna rais, humo kuna mainjilisti, humo kuna mitume, humo kuna wachungaji, huko kuna mapiloti, kuna watu aina mbalimbali. Kwa hiyo macho ni mazuri, uyaombee, si ndio? Ombea macho yako. Sasa hapa kuna mwanamke mwingine anaitwa Mshunami. Hebu tutasoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 17. Ingawa unaweza ukasoma tena mpaka 37, ni habari zake tu. Mstari wa 8 mpaka 37, alafu sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari kuanzia wa 8. Lakini tutasoma mstari wa 8 hadi wa 11. Soma hapo.
Nitasoma. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alishurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Ukisoma hapo mpaka 17. Tena ukisoma hapo 18 mpaka 37 ni habari za mwanamke Mshunami, mwanamke mwenye cheo, mwanamke tajiri, ana fedha zake, ana mali, hana shida. Na hebu rudi, soma mstari wa 14. Soma mstari ule wa 14.
Mstari wa 14 anasema, akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee.
Inaonekana mume wake alikuwa mzee zaidi, amemzidi kiumri mpaka kutamka na mume wake ni mzee. Lakini nimekuta kuna kasoro, mimi Gehazi hana mwana, yani taji kubwa na sononeko kubwa, hana hata mtoto na mume wake ni mzee. Tufanyeje? Panahitaji muujiza.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ikawa imeonekana yule mwanamke alikuwa amemuona Elisha mtumishi wa Bwana kila anapokuwa anafanya huduma, hata ule muujiza ule wa mafuta kuongezeka kwa wana wa manabii, mke wa wana wa manabii alifiwa na mume wake, akaacha deni kubwa, watoto wanataka kuuzwa. Elisha akamwambia yule mwanamke, katafute vyombo. Akatafuta vyombo kwa majirani, kaingia ndani na watoto wake. Muujiza ukatokea, deni likalipwa na baraka mbalimbali zikasalia. Na kwa sababu ni mlango huo huo, yani ni sura ya 4 hiyo hiyo, mstari wa kwanza hadi wa 7 ya Wafalme wa Pili, inaonekana huyu mwanamke Mshunemi alielewa mambo yaliyotokea kwa Elisha na hata kihistoria na mambo mbalimbali Eliya na Elisha, na kwamba mambo gani yametokea kwa Elisha na kwamba miujiza gani inafanyika. Kwa hiyo akasoma hali, akaona huyu si mtu anayeweza kumlinganisha na tapeli, huyu ni mtumishi wa Mungu. Akagundua ni mtumishi wa Mungu, na ni mtumishi wa Mungu wa Mungu aliye hai. Baada ya kuwa ameshaona mwanamke na jicho, Bwana asifiwe sana, akaona na akagundua, akasema hapa huyu mtumishi hata kama anaenda kuhudumu huko, mahali hapa pangefaa au anapumzika, anapata hata chakula na pia hata kupata mahali pa kulala kabisa. Akatafakari, akaona ni vyema. Biblia inasema kuna siku ikaja, siku ya pekee aliyojiandaa baada ya kuona kwamba kuna kitu ndani ya mtumishi wa Bwana, na yeye anasukumwa na Roho wa Mungu kwamba fanya kitu hiki kwa mtumishi wa Mungu. Kila mtu na jicho. Bwana asifiwe sana. Akaona hapana, amshurutishe. Unajua kuna baraka zingine ni za kusema tu, unavutia, unakaribisha, lakini kuna zingine zinashurutishwa. Alikataa kataa Elisha, ninaamini mpaka Biblia imesema kwamba akamshurutisha. Ina maana Elisha alijaribu kusema hapana, kama ni kwenda, kama ni chakula, mimi Mungu najua kwamba atanihudumia. Lakini inaonekana yule mwanamke akang'ang'ania, ni kama kung'ang'ania baraka, akamshurutisha, akamkaribisha, akawa ameingia pale na moja kwa moja akashiriki chakula. Lakini baada ya hapo akaenda kuongea na mume wake, mwanamke mwenye utaratibu, si ndio? Unataka kufanya kitu, wasiliana na mwenzako, usifanye vitu pasipo mawasiliano. Umeelewa watumishi wa Bwana? Akaweza kumshirikisha maono aliyo nayo kwamba huyu mtumishi wa Bwana pamoja na chakula, lakini tungeliweza kutengeneza chumba tukaweka hapo na kitanda, tukaweka hapo na meza, tukaweka kila kitu hapo na kiti, ili kusudi anapoingia anapumzika, pia anaandika anavyotaka kuandika. Lakini tunakuwa tumemkaribisha, kinakuwa ni kama chumba chake, ofisi yake. Bwana asifiwe sana. Kapata maono mwanamke kwa kuona kwa ndani hitaji kwa mtumishi wa Mungu. Basi akaribia pale, wakawepo. Lakini ndipo likaa imekuja hoja kwamba tumtendee nini kwa ukarimu huu na jinsi ambavyo hatujawahi kuona kitu kama hiki kimetendeka. Mungu ana makusudi gani? Gehazi ndiye akasema ya kwamba hana mtoto. Basi ndipo maombi yakafanyika. Baadaye akamwombea na kumwambia kwamba utakuwa na mtoto.
Yamkini kulikuwa na wanawake wengi wenye cheo Shunemu, lakini huyu alijaliwa macho ya kuona. Ukisoma tena kifungu hiki cha maandiko utagundua mambo yafuatayo aliyoyaona. Moja, aliona kwamba Elisha alikuwa mtu wa Mungu. Hicho ni cha kwanza. Andika kama unaandika haraka kwamba mambo aliyoyaona. Aliona kwamba Elisha kuwa ni mtumishi wa Mungu. Ni vizuri ugundue kwamba mchungaji ambaye yuko mahali hapa ni mtumishi wa Mungu. Angalia, utapewa maono jinsi utakavyoona. Aliona hitaji la chakula la Elisha mtu wa Mungu. Jambo la pili, aliona hitaji la chakula. Na jambo la tatu, aliona uwezo wake wa kufikia hitaji. Aliona uwezo wake wa kufikia hitaji hilo. Yaani alijipima yeye, hakuwa anasema tu halafu asitimize. Aliona ule uwezo wake wa kulifikia hilo hitaji. Aliona pia hitaji la malazi ya Elisha. Aliona hitaji la malazi ya Elisha. Lakini pia aliona uwezo wa yeye na mume wake wa kufikia hitaji hilo la malazi. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanya kitu cha kujitoa, hakikisha kwamba pia Mungu kama amezungumza na wewe, mwamini Mungu. Pia angalia namna ya uwezo ulio nao ili kulifikia hilo hitaji. Maana hapa ni maamuzi magumu. Uweke chumba, uweke na kataa, uweke na vitu vyote vya mtu aweze kuwepo pale, ajisomee hata neno la Mungu ajisomee, halafu alale. Kwa kweli hapo hata unapoahidi, usiahidi kitu ambacho huna uwezo, ila inatakiwa umsikilize Mungu pia. Kama Mungu amekwambia, maana yake atafungua mlango. Mwamini Mungu. Kuna mambo ambayo yasiyowezekana, lakini umthibitishe Mungu pia. Usikopi kitu, usifatishe muujiza wa mtu kwamba alitendewa hivi na mimi nikifanya hivi itakuwa. Kwa hiyo hakikisha kabisa unamthibitisha Mungu kasema na wewe. Alafu aliona uwezekano wa chumba kingine kujengwa pale kwao. Hayo aliyaona, uwezo wa kujenga chumba. Utumishi mkuu wa mwanamke huyu na mume wake kwa mtu wa Mungu Elisha ulitegemea sana kuona kwa mwanamke huyu mwenye cheo wa Shunemu. Alikuwa na kazi, na tunaposema cheo alikuwa kiongozi katika jamii ile. Na huyu mtu angeliweza kubaki na fedha zake na cheo chake, wala asijali mtumishi wa Mungu, lakini aliamua. Bwana asifiwe sana. Inawezekana waliomba Mungu, inawezekana walifanya vitu mbalimbali, lakini waliingia kwenye mtandao mwingine wa jinsi ya kumtumikia Mungu kwa kuona hitaji la ndani. Wasomaji wa Biblia tunajua miujiza mkubwa waliotendewa wanandoa hawa baada ya huduma yao hiyo. Bwana aliwakumbuka na kupitia mtu wa Mungu Elisha aliwapa mtoto wa kiume. Kuna mambo mengine hayatawezekana mpaka kufunga na nini na kuomba. Kuna mambo mengine hayatawezekana mpaka ufanye kitu ambacho ni cha gharama. Kwa hiyo hayo inategemea kuona kwako na uhusiano wako na Mungu, jinsi ambavyo mnavyoweza kutembea na Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo unapokuwa Fundisha macho yako kuona, inakusaidia. Mwanamke mwingine ni Lydia, tamalizia hapo. Lydia, Matendo ya Mitume 16 14 hadi 15. Tatusomea hapo.
Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, akayatunza maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama nimeona kuwa mwaminifu, Bwana aingie nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha.
Mwanamke mwingine, kama nimeona neema machoni penu, mimi nimeokoka. Kwa naabudu abudu mwanzoni, lakini kwa neno mlioniongezea, kwa neema niliyopata, sasa nina neema zaidi. Kama nimeona neema machoni penu, karibuni nyumbani. Sisi tunataka kwenda huku, na akawashurutisha. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka zingine ni mpaka kushurutishwa. Kushurutisha. Unajua kushurutisha pia inapima unamaanisha au unajaribu. Lugha ya kileo unabipu tu. Maana yake akikataa hata hivyo sawa. Kumbe hukuwa na nia ambayo ya kujitoa hasa. Wakati Yakobo anataka kukutana na Esau, ametanguliza familia yake na baraka mbalimbali. Yakobo usiku ule akabaki peke yake. Unajua kuna wakati mwingine kama Mungu wakati mwingine anataka aondoe tabia ambazo ni mbovu za kina, utabaki peke yako. Ni sawa sana kwenye chumba cha operation huwa hairuhusiwi waingie wawili, anayeendesha ile operation na mwenye kupokea operation peke yako, utakutwa peke yako ili akuoperate vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwamba Yakobo akabaki peke yake, si ndio? Alafu akashindana mweleka na nani? Na malaika yule. Malaika na nguvu zaidi. Lakini sasa na mtoto wako amekung'ang'ania nao unacheza naye. Kwa hiyo unaona kama kameng'ang'ania, basi unaamua kumpa anachokihitaji, anachoking'ang'ania. Kwa kuwa alikuwa amekaza, nibariki, bila kunibariki sikuachi. Na anasema kutoka moyoni. Basi ikabidi teguliwe vunguni mwa paja lake. Basi kawa anachechemea. Anachechemea lakini amebarikiwa. Anachechemea lakini amemuona Bwana. Anachechemea lakini amebadilika katika jina. Jina limebadilishwa. Maana yake na tabia imebadilishwa. Ameingia eneo lingine. Anachechemea lakini amemuona Bwana uso kwa uso. Penueli. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati akiwa anachechemea, hali ya mwili yaonyesha kuchechemea, lakini hali ya roho kakutana na baraka za Bwana. Ana nguvu zingine, ana uwezo mwingine, ana mtazamo mwingine. Wakati anapokuja sasa, Esau ana kundi la maadui 400, wana marungu, wana silaha mbalimbali, wanakwenda yani Esau tu akisema ishara fulani kwamba shambulia, wanashambulia. Lakini Esau alitangulia. Wakati Esau ametangulia, Bwana asifiwe sana. Wakati Esau ametangulia, sasa sijui nifanye picha gani, labda nichukue hiki kiti. Sasa huyu ni Esau, si ndio? Mimi ni Yakobo. Sasa wale 400 wako huko, si ndio? Si ndio wa mama? Tazama vizuri. Wakakaziana macho. Sasa wale 400 wako pale, wana marungu na silaha mbalimbali. Huyu anakaribia, lakini sasa hii haikaribii. Angekuwa mtu anakaribia naye.
Haya, huyu anachechemea, huyu yule hachechemei. Esau hachechemei, si ndio? Wakakaribia. Wakakaribia. Wenzangu, huyu anachechemea Yakobo. Kisha wakakumbatiana hivi. Ghafla ile hali walivyokaziana macho, kuna vitu vilivyotoka machoni pa Yakobo ambaye ni Israeli sasa, vikaingia kwenye macho ya Esau. Kisha baada ya Esau kuondolewa ile hali, iliondolewa kwenye macho yake, yani macho yake yale yakaanza kuchuruzika machozi. Akaingiziwa hali kwamba yani mdogo wangu sijamuona miaka mingi, na kweli walikuwa wamepotezana kama miaka 20. Machozi machozi, wakashikamana, wakaanza hapo ni kusameheana, ni kusameheana, ni kusameheana. Huyu analia, huyu analia, huyu analia, huyu analia. Baada ya hapo wale watu 400 wanasema sasa tulikuwa tumekuja kufanya kazi, tumekuja hapa vitani. Sasa hawa tena wameshikamana, mara wanalia, mara tunaona hata maneno yenyewe ni ya furaha na ya upendo. Sasa kinachoonyeshwa nini? Basi baada ya hapo hali ile ya jeshi lile la watu 400 iliondolewa, hali ya uchungu, hali ya vita, hali ya kutaka kumpiga Yakobo ikaondoka, kwa sababu ya ile hali ya Yakobo kukutana na nani? Na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya pale wakasemezana, kaka, kuna zawadi nimekupatia, umeziona huko? Ah, mimi nishaziona, lakini mimi nishabarikiwa. Biblia inasema Yakobo akamshurutisha, akasema nilichokitoa siwezi nikakirudisha. Hiki kimehesabiwa, nimekitoa kwa moyo kwamba ni cha kwako. Hata kama umebarikiwa, chukua nilivyovitoa, nimevitoa kwa Bwana kupitia wewe. Akamshurutisha. Baada ya hapo akakubali. Kuna vitu ni mpaka ushurutishe. Sasa Lydia naye alishurutisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusome kwa Lydia hapa. Lydia aliona huduma ya Paulo, huduma kubwa ya Paulo aliyoyaona. Aliona huduma kubwa ya Paulo na wenzake, japo kanisa lilikuwa halijaanza pale. Na Lydia alikuwa ni mwongofu mpya, yani mwongofu ambaye ni wa karibuni tu. Lakini akaliona hitaji, aliona hitaji la malazi ya Paulo na wenzake, na akaona uwezo wake wa kufikia hitaji hilo. Ni vizuri uone pia uwezo wa kulifikia hilo hitaji. Hapa sio kwamba na kukosesha imani. Bwana asifiwe sana. Pamoja na imani, kuna vitu vingine ni kutokana na uwezo ulionao, na kuna vitu vingine unaambiwa tenda hiki. Sasa na Mungu anafungua mlango. Huduma ya Lydia kwa Paulo na timu yake ilitegemea sana kuona kwa Lydia kwa mazingira yale ya kimisheni. Isingekuwa rahisi kwa Paulo kumtaka Lydia ajitoe, kujitoa kwa kiwango kile. Ndio maana maandiko yanaonyesha ilimlazimu Lydia kuwashurutisha watumishi wa Mungu. Kwa hiyo macho, mwanamke mwenye macho ya kuona hata subiri mwenyekiti wake atoe tangazo ndipo atumike, wala hata ngojea mchungaji ampangie majukumu ndipo ajihusishe na kazi ya Mungu. Mwanamke mwenye macho ya kuona anazo fursa tele za kumtumikia Mungu wake kanisani, nyumbani mwa mchungaji na kila mahali ambapo Bwana, kwa watumishi wa Bwana, jinsi ambavyo Mungu atakavyoweza kukuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tambua kwanza, ni lazima utambue kwamba tuna mipaka ya kuona na tunahitaji msaada wa Mungu. Mungu afungue nini? Macho. Cha kwanza.
Mungu ndiye anayeweza kutuvusha mipaka ya kuona. Mungu atufungue macho ya rohoni. Jambo la pili ambalo ni la kuzingatia sana, tuchukue hatua ya kumwomba Mungu ayatie nuru macho yetu, kama Efeso 1:18. Efeso 1:18, kwamba macho yenu na yatiwe nuru, muone ufunuo au muone ukuu wa wito wake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutambue kwamba tuna mipaka ya kuona, tunamhitaji Mungu atufungue macho, macho ya rohoni, macho ya kiutumishi, tuweze kuona. Wako viongozi wa majimbo, wako viongozi wa kanda, lakini kwenye viongozi wa majimbo pia natakiwa tujue jinsi ya kuwatii na kutekeleza lile linalotakiwa, lakini pia nyumbani kule, halafu kanisani kwa mtumishi wa Mungu na katika kanisa la mahali pamoja. Jambo la pili, tuchukue hatua kumwomba Mungu ayatie nuru macho yetu. Lakini jambo la tatu, tuchukue hatua ya kutendea kazi yale tunayopewa kuyaona. Kipewa kuyaona, basi hakikisha unayatendea kazi. Ukiyachukua haya yote, Bwana atakusaidia kutumika vizuri, ndipo utakuwa katika nafasi ya Huri na Haruni, kama walivyomtegemeza nani? Musa kategemeza mikono yake, ushindi ukapatikana, Yoshua akiwa anapigana na maadui. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Tumeona mwanamke ambaye aliyeishi na mtu mkuu Ibrahim. Tumeona mwanamke aliyekuwa na cheo, mwenye heshima, lakini aliyekuwa pia anamcha Mungu wa Shunemu. Hakuangalia utajiri wake, hakuangalia uongozi wake, hakuangalia jinsi ambavyo alivyo na cheo, alinyenyekea akapata kitu ambacho amekitafuta kwa muda mrefu, alikuwa hajakipata, mtoto. Halafu tunaona pia Lydia, mwamini mpya, mwamini mwongofu mpya, mwongofu wa karibuni, kumbe naye anaweza. Bwana asifiwe sana. Yule aliyeokoka karibuni, kumbe naye anaweza akafanya kitu. Sasa na Lydia akaweza kuwa na macho ya kuona. Sasa mwisho, Ayubu 31 mstari wa kwanza, japokuwa ni andiko linalohusu wanaume sana. Ayubu anasema, Ayubu 31 mstari wa kwanza, niliweka agano na macho yangu, niliweka agano na macho yangu, nitamtazamaje msichana? No. Yaani Ayubu aliweka agano na macho yake. Hilo linaweza likatusaidia hata ninyi wa mama. Bwana asifiwe sana. Ingawa tukiwa kwa wanaume, idara ya wababa inakuja, tutakuwa na mambo ya kusema na sisi. Wapone macho yao. Bwana asifiwe sana. Lakini nalo linakusaidia, weka agano na macho yako. Kuna macho mawili, kuna masikio mawili, lakini kuna moyo mmoja na kuna kinywa kimoja. Kazi zake ni kama ifuatavyo. Macho ni mashahidi wawili. So katika ushahidi wa mambo mawili, wawili watatu, ushahidi unakamilika. Macho haya ni mashahidi. Kama umefunguliwa macho naona duniani, kwa kuna mabaya na mema. Amua kuchagua kupitia hayo macho mambo unayoyaona. Yaliyo mazuri yakalishe moyoni, yaliyo mabaya tupilia huko, na tutajua kilichokujaza moyoni, ulichokiingiza moyoni wakati unaposema kwenye kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Lakini macho haya yanaingiza taarifa kuthibitisha kwamba hili nimelichagua, naweza nikakaa nalo ndani ya moyo. Masikio hayo utasikia vitu vizuri na vibaya. Chagua vilivyo vizuri vikusaidie, halafu tumbukiza pale moyoni. Utakachokitoa utoe kitu kinachotoka moyoni, kilicho kizuri. Usiwe mlipiza kisasi.
Mimi ndo nakuaga hivyo. Bwana asifiwe sana. Sio mlipiza kisasi. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2. Nimekupitisha miaka hii 40 jangwani. Taifa la Israeli linaambiwa, nimekupitisha miaka hii 40 jangwani ili nikutweze, yani nikunyenyekeshe. Nimekupitisha kwenye majaribu haya mazito kama jangwa la miaka 40 ili nikunyenyekeshe. Usijivune. Sababu za kujaribiwa, mojawapo kulingana na andiko la Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2, moja ni ili kusudi unyenyekee. Pili ni kujaribu kama unanipenda. Yaani sababu nyingine, Bwana anakupima, anakujaribu kama kweli unampenda. Ukipita kwenye jaribu, utakimbia kwa mganga wa kienyeji, utakimbilia kwa mjomba, shangazi, au utakimbilia kwa Mungu. Sababu ya tatu, nijue yaliyoko moyoni mwako. Moyo wako utafunguliwa kulingana na matatizo. Matatizo ni mazuri, lakini hayo matatizo usiyaumbe wala usiyasababishe. Acha yaje yenyewe. Yamkute mtu ambaye amefundishwa, amefundwa, ni mwenye maadili, alafu apenye hilo tatizo. Ukijitungia tatizo, kana kwamba unajitungia tatizo. Kwa mfano, mtoto anajitungia mtihani wa form 4, halafu anaufanya mtihani ule wa form 4 na kuupita, alafu anaanza kutangaza tayari nimeenda form 5. Yaani hapa na uhakika wa kwenda form 5, wakati serikali ya Tanzania haijui habari ya mtihani ule, haujatoka serikalini. Moja kwa moja atatamba mbele za watu, kwa nishafanya, nishafaulu, lakini serikali haitamtambua kwa sababu hakuna rekodi zake kule. Sio mtihani wa kutoka wizarani. Haya, mtihani wa kutoka kwenye ikulu ya mbinguni, jaribu lililoruhusiwa kutoka mbinguni, ni ngazi ya kukusaidia, ni ngazi ya kufunua moyo wako jinsi ulivyo, ni ngazi ya kujua kwamba huu shujaa kiasi gani, ni ngazi ya kujua upekee wako kiasi gani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Uliniamini. Mungu anasema ulimwamini, anataka kuamini. Sio simama dede nikupe mkate. Sio jambo la simama dede nikupe mkate, mara umeanguka mara umeinuka. Simama dede nikupe, takiwa utembee kama mwanamke. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ni shujaa anamjua Mungu. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Kwa majaribu ni mazuri kwa sababu yanakusaidia upande ngazi, yanafunua upekee wako. Tutakujua wakati wa majaribu, tutakujua unavyoona, unavyotumia macho na unavyotumia kinywa, kwa sababu kuna uzungumzaji mwingine, kuna mahali ambapo inatakiwa unyamazage kimya, lakini wewe pepe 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 pepe, maneno maneno, wamama maneno, kwa jina la Yesu. Hata hayo maneno tuna uwezo wa kuyanidhamisha, si ndio? Zungumza maneno ya Mungu, zungumza yale yanayoletwa na Roho Mtakatifu, zungumza habari za mafundisho ya neno la Mungu. Achana na maneno ya masengenyo. Hiyo biashara haipo. Utaenda kusengenya mbinguni, eh? Haya, inatakiwa ukae vizuri. Anza mazoezi sasa hivi. Mwambie mwenzako anza mazoezi sasa hivi ya utakatifu. Hakuna mazoezi mahali pengine, ni hapa hapo ukiwa hai. Hapa hapa mazoezi. Kama ulikuwa unazungumza mpaka pepe pepe pepe, unazungumza hapa, anza kujinidhamisha, unazungumza kwa breki governor, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unajua jinsi ya kusukuma neno na jinsi ya kusikiliza mtu na jinsi ya kutegua mitego na jinsi ya busara yako. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Ehe. Kwa hiyo mazoezi unaanza hapa hapa, uvumilivu hapa hapa unapimwa. Nitavumilia nitakapofika mbinguni, kuna majaribu huko eh? Nitakuwa mtakatifu nitakapofika mbinguni. Hatuna mazoezi mengine ya utaua kule, mazoezi ya utaua hapa hapa. Uweze utakatifu hapa hapa, weza utulivu hapa hapa, weza busara hapa hapa, hekima hapa hapa, maneno hapa hapa yaweze.
Bwana awabariki sana. Shangilie basi Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Haya, mwisho, usijinyonge. Mwambie mwenza usijinyonge kabisa. Usikimbie familia. Yaani yule mwanamke akakimbia akaenda, nakufa nakufa. Allah, usijitangazie kufa, hafi mtu. Mwambie hafi mtu. Mwanamke ambaye ni hodari anamjua Bwana, asema na wamuue Yesu, ndipo wataniua na mimi. Na wamuue nani? Alafu ndipo mchungaji unasema tu hayajakupata na mimi napita umo umo. Bwana asifiwe sana. Wewe unasema tu, lakini ungejua katika mapito yangu, we semaga tu, nikikupata hilo kwa kweli hata kuhubiri kwako mbona unayeyuka? Haya, mimi sihubiri, nahubiri Roho Mtakatifu na Yesu. Lakini na mimi nimo. Bwana asifiwe sana. Kama isingelikuwa ni Bwana, isingeliweza kusimama, si ndio? Anayetutia nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nini? Nguvu. Hakuna kukimbia, hakuna kujinyonga, hakuna kunywa sumu, hakuna kunywa vidonge, hakuna kufa, hakuna kukimbia familia, hakuna. Hashindwi mtu. Mtu na macho yake kishaona basi. Ukishaona ni nusu ya kushinda. Ukishajua ni nusu ya kushinda. Kilichobaki kingine ni matendo kudhihirisha ushindi. Nimemwona baba yuko hivi, kumbe ana tabia hii, kumbe ana udhaifu huu. Mungu mpaka amenionyesha. Asante Bwana, nisaidie Mungu kuweza eneo hili, nisaidiane na huyu baba. Kumbe eneo hili ndio linaleta shida. Umeelewa watumishi wa Bwana? Kumbe jambo hili linanifesi nafasi familia kwa namna hii. Kwa hiyo moja kwa moja hashindi mtu. Wamama wa pwani, wamama wa pwani mpo? Wamama wa pwani mpo? Uko pwani? Una macho? Una macho? Umeiona nyumba yako? Unamjua mume wako? Hujamjua sana eh? Roho Mtakatifu atakusaidia. Leo ni leo. Mwisho kabisa. Bwana asifiwe sana. Yeremia 47 mstari wa 7 anasema aliyepewa agizo hawezi kutulia. Na kuagiza kwa jina la Bwana, uwe na macho tena yapanuke sana katika Roho Mtakatifu. Akiona yadi moja, wewe mpeleke yadi mbili, lakini ni mtulivu pale pale. Umeelewa watumishi wa Bwana? Haya, simama. Kama mna macho simameni. Taona jinsi mnavyotembea. Tutasikia shuhuda kama kweli mna macho. Bwana asifiwe sana. Mtaona jinsi ya kuimarisha makanisa, jinsi ya kuwatia nguvu vijana, mabinti, jinsi ya kutia nguvu nyumba zenu. Wengine wameshaanza kukutishia talaka, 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 talaka. Macho yako yasigeukie kwa mwingine, na yeye macho yake asigeukie kwa mwingine. Kama macho yake yameshaanza kugeukia kwa mwingine, wewe ndiye shingo. Sema mimi ndiye shingo. Mimi ndiye shingo. Shika shingo ya. Mimi ndiye shingo. Ewe kichwa, lazima ugeuke. Sasa kichwa kigeukagi bila shingo, si ndio eh? Haya, tunataka tukawageuze. Kama wewe ni shingo kweli kweli na ni macho safi.